ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, sote twalijua na sote twafahamu ya kwamba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, lau tutataka kuzikusanya na kuzihesabu na kukamilisha neema za Mola wetu juu yetu sisi hatuwezi, kwa sababu neema zake juu yetu ni nyingi. Kila utakalolitaja ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Angalia, shika moja tu waambiwa kwamba hata ukishiba ni kwamba unene alhamdulillah kwa kule kushiba kwako, lakini wanazoni wasema kule kusema alhamdulillah pia ni neema kutoka kwa Mungu, yastahiki kushukuriwa. Yani na maana neema za Mungu lau tukizihesabu hatuwezi kusema hizi ndizo za Mola kwetu sisi. Ina maana ni adadan kathira, ni idadi ambazo kwamba nyingi ambazo kwamba haziwezi hata kuhesabika. Lakini ni kwamba miongoni mwa neema ya Mola wetu kwetu sisi, na hii ni neema kubwa sana, ni kule Mola wetu kutujalia sisi majumba. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana. Allah tabaraka wa taala kawajalieni nyinyi min buyutikum, tokamana na majumba yenu, utulivu na umakinifu. Kiangalia tafsiri za wanazoni, hata Ibn Kathir kwenye hii yasema miongoni mwa neema za Allah kwetu sisi ni kule kutujalia sisi maskani na majumba, mahali pa sisi kwenye kupata umakinifu na mahali pa sisi kwenye kupata utulivu. Sasa neema kama hii yastahiki kuchungwa na neema kama hii yastahiki kuhifadhiwa. Kwa khutba yetu ya leo tutaangalia ya kwamba je, ni yapi mambo kwenye mja kuwa nayo nyumba yake itakuwa imara? Mambo gani atakayokuwa nayo mja kwenye kwake kusimama nayo nyumba yake kweli itakuwa na sakina? Mambo yapi ambayo kwamba mwanadamu akiamua kuyatekeleza atapata utulivu kwenye nyumba yake? Kwa sababu majumba hufuka mocho kikwetu, majumba huroroma, majumba hayashikiki. Angalia tu hata hii Ramadhani iliyopita, wingi wetu kwenye kuja itikafu kumi la mwisho liko tukisema alhamdulillah, si haba pia talala msikitini kwa sababu nyumbani hakuendeki. Tulishukuru kwa itikafu. Ilipoisha ile itikafu pia kawa stress na maudhiko sasa zaanza. Kuna watu huingia majumbani mwao saa 5 za usiku ili asikutane na bibi, na kuna watu toka majumbani mwao saa 10 za usiku hana hata kazi ili tu asikutane na bibi. Kwa nini? Kwa kule nyumba kuwa ni moto na nyumba kwamba haishikiki. Kwa hivyo mambo matano kwenye mwanadamu akiyachunga, basi nyumba yake itakuwa imara, nyumba yake itakuwa madhubuti, Nyumba yake itakuwa nzuri. La kwanza kabisa, na hili mabarobaro lichukueni sana, tuambiwa na wanazuoni ya kwamba ikhtiyaru zauja, kitaka nyumba yako kuwa na umakini na nyumba yako kuwa imara, mchague mwanamke ambaye kwamba ni mzuri. Makinika kwenye kuchagua. Si kila mwanamke ni mwanamke, kama ambavyo kwamba si kila mwanamume mwanamume. Kuna waume wangaitwa waume si waume, na kuna wake wangaitwa wake si wake. Kwa hivyo ina maana uwe makini kwenye kuchagua kwako ili nyumba yako ipate kuwa nyumba bora. Na hapa kwenye kuchagua mke tuhakikishe tumlenge Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kweli katuambia kwa mingi kwenye kutueleza, tunkahul mar'atu li arba'in limaliha walihasabiha walijamaliha walidiniha, lakini fadhfar bidhati din tarbat yadak. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ruhusa akatoa aolewe mwanamke kwa mali yake, kwa nasaba yake, kwa uzuri wake, kwa dini yake, lakini fanyeni hima kwa kuchagua aliye na dini. Angalia kwa hapa alipohimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam, si wingi tunaolitizama hilo, sisi tutazama mengine, na hususan kwa dunia ya leo ambao kwamba huonana kwenye mitandao. Kwenye mtandao hataki eka picha yake, kuna kitu huitwa filter. Mna habari hiyo? Ile filter ile nkuitengeza, hataki toa picha yake. Sema kwamba hakuna kama yeye. Ukintaka kenda ukimuoa siku ya pili, kimwangalia hana filter, nilipe nililolifanya. Lakini angalia, nawe pia na uzuri kwenye kuwa nao, lakini uzuri huisha. Na hata mali pia humalizika. Lakini angalia la dini, ukipata mwanamke wa dini, nyumba yako itamakinika na nyumba yako itatulia. Bali hili la kuwa na mwanamke mwema ndio haki ya kwanza twastahiki kuwafanyia watoto wetu. Na hili limethibitishwa na Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Kijana alipomuuliza ni ipi haki ya baba anayostahiki kumfanyia mtoto wake, la kwanza kabisa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akasema an yahsina ikhtiyara umma, ni afanye uzuri baba kwenye kumchagulia mtoto mama ambaye kwamba ni mwema. Ndugu zanguni, hili halina shaka. Na yasema haya na nyinyi mnao yakini wa hayo, ni kwamba mama akiwa mzuri nyumba itakuwa nzuri, mama akiwa mbaya nyumba itakuwa mbaya. Simama baba kwa ukali na kwa ushujaa kutaka kuinyorosha nyumba, lakini kama mke wako hakuwa, utachoka na kujisumbua. Lakini kuwalegelege baba kwenye kuelekeza nyumba, akisimama kidete mama na vilivyo, utakuta nyumba huwa nzuri na watoto wakanyoka kwenye barabara ya sawa. Kwa sababu gani? Al-ummu madrasa, mama ni chuo, mama ni mwenye kutoa mafunzo. Sasa sisi tukimbilieni kwenye kuchagua wanawake na wake ambao kwamba ni wazuri, ili majumba yetu yawe madhubuti na ili familia zetu ziwe familia nzuri na ili nyumba zetu zipate sakina na utulivu ndani yake. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwambia Umar bin Khattab, ala adulluka ala kanzin la yafna, sikujulishi wewe juu ya hazina ambayo kwamba haimaliziki? Akamwambia bala ya Rasulullah. Kwa nini? Nifundishe. Akamwambia almar'atu saliha, mwanamke mwema. Akamwambia idha nadhartaha sarratka wa idha amartaha ata'atka wa idha ghibta anha hafidhatka. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mwanamke mzuri mwema, kimwangalia hukuvutia kwa namna alivyo. La pili ni kwamba ukimwamrisha jambo yuko tayari kukutii kwa wema na kuheshimu kwa wema. La tatu jambo ni hata ukiwa mbali naye yuko tayari kukuhifadhi mali yako na nafsi yako na watoto wako na kila kitu chako. Mwasemaje hapo? Sisi tukija tukiswali alfajiri hutia kufuli kuliko ile ulioitia wakati wa isha ndo kulala. Tayari kitoka sija mtu akaingia kwa dirishani akamaliza mchezo, hutia kufuli ukataka kubana kila kitu, mambo yasiwe. Kwa nini? Tunashaka mpaka na wake zetu. Na hili lasababishwa na nini?
Hatukufuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kuchagua wake ambao kwamba huitwa ni wake. Ya kusemwa ni mingi wakati hakuna. La pili, baada ya kuosha kuwa na mke, kuwa na hili la pili, ili nyumba yako iwe maridadi na nyumba yako kuwa nzuri. Wanazuoni watuambia as-sa'yu fi islahi zauja, nenda mbio kwenye kumtengeza mke wako. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Aya hii tuiangalieni kwa kina na upelelezi. Si aya ya kwamba tukienda holini kwanza walishwe waume kisha wake. Si aya, haina maana hiyo. Wala haina maana kwamba tukiingia majumbani kwanza upakuliwe waume, wanawake hawana wasiwasi. La, ni ukawama na usimamizi kwa wanawake. Tuwafundisheni wanawake wetu na wake zetu maadili yaliyo mema. Tusimame kisawasawa. Tulivyopawa na Mungu ukawama huu, tulifahamika na Mungu kwamba tuwaweza. Mbona hakupawa yeye mwanamke kwenye kumpeleka mwanamume? Alipawa mwanamume kwenye kumpeleka mwanamke, baada ya Mola kutambua ya kwamba mume huweza kumpeleka mke. Tuwapelekeni wake zetu, twendeni mbio kwenye kuwatengeza wake zetu. Na njia moja ya kumtengeza mke ni kumsomesha mke. Tuwasomesheni wake zetu. Angalia Aisha radhiallahu anha anasema, neema nisau nisau al-ansar lam yamnahunna alhaya an yatafaqahna fi din. Neema ya wanawake wa Kianswari haikuwazuia wao haya kwenye kutaka ufahamu katika dini yao. Sisi tuwatoeni wake zetu wakasome dini yao. Kama tutoavo kwenda harusini kupamba, hata kama ni usiku tukatoa ruhusa kwenda wakapamba, tuwapelekeni wakasome madarasa. Tuwasomesheni dini wake zetu. Wakiwa na dini wake zetu, wakifahamu mambo yao na wakifahamu dini yao, mambo kwetu yatakuwa sahali na shwari. Kwa hivyo sisi twendeni mbio kwenye kuwatengeza wake zetu, na njia moja ni kuwasomesha dini wake zetu. La tatu, wanazuoni wakasema ij'alu buyutakum qibla, jalieni majumba yenu kuwa ni mahali pa kuswali. Jalieni majumba yenu ni mahali pa kuswali. Leo kuna majumba usikitisha hakuswaliwi. Leo kuna majumba usikitisha Qur'ani haisomwi. Leo kuna majumba yasikitisha hakuna adhkari, ni mdundo na mdundiko mwanzo mpaka mwisho. Kingia wewe tu ni disco tu, hakuna adhkari. Ta ukifika kwako hakutambuliki, hakuna nidhamu. Kwa kule kwenye yale majumba yamefanywa kwamba ni majumba siyo ya Kiislamu. Leo kuna jambo la tutatiza sana, haya mambo ya majini majini. Tuchunguze sana, ukichunguza na sana utaona wanawake ndio kumbwa na mambo kama haya. Moja katika utafiti ni kwamba wako mbali wanawake na utajo wa Mungu, wako mbali wake zetu na mafunzo na adhkari za kumtaja Mola wao. Ndio pale mabalaa moja kwa mbili, manuksi moja kwa mbili, kwa kule kwao kukataa kwenye kumfuata Mola wao na kuketi mbali na Mola wao. Lakini majumba yaswaliwi. Na hata waume, kuna mume upata mke huswali, lakini akamuona mke wake upanda mswala uswali, imeadhiniwa na yeye ameketi pale pale. Tusiwe kwa sampuli hiyo, tusiwe kwa sampuli hiyo. Ama kataka kuswali mke wako, kwamba ngoja utaswali, mpakulia kwanza, njoo kwanza tumalize story kisha utaswali. Ana moyo wa ibada ya Mungu, lakini utaka kumharibu asifanye ibada kama hiyo. Huenda ukaingia nyumbani kwako, mke wako ameshika kitabu cha Mungu usoma. Ukiingia pale humpi hata dakika 5 amalize alipofikia, kumfanyia ndoo, takumwambia nini na uko naye saa zote? Mwate asome, mwate akamilishe juzu, kisha mwambie utakalo kumwambia. Lakini ni kwamba majumba yetu sikitisha, na haya twayajua, majumba yetu yamekosa ibada ndani yake, ibada zimekuwa chache. Kuna mzee mmoja anambia, shekhe, zamani ilikuwa kwenye siku ya Alhamisi ama Jumatatu kwenye majumba fulani ilikuwa ukiingia kila nyumba ukosi tawasuli. Wazee watoto kwa ushuhuda ambao kwamba umri kama huo wayajua mambo hayo. Utakuta waingia nyumba, ukiingia kwenye nyumba kuna hizb, watu wameweka kikundi, baba na mke wake na watoto wake, watu wanasoma Qur'ani na kusoma tawasuli. Baraka zilijaa ndani ya majumba, lakini leo hakuna baraka ndani ya majumba. Majumba yetu tumeyafanya magofu baada ya sisi kukataa kufanya nyumba zetu ni sehemu ya ibada. Lakini hebu tusimameni kufanya majumba yetu Ni sehemu ya ibada. Je, yatafaulu mambo kwenye nyumba zetu au yataharibika mambo kwenye majumba yetu? Hilo ikiwa la tatu. La nne, wanazoni wasema ikhtiyaru jar, ni kumchagua jirani. Hata ukitaka kununua nyumba na hata ukitaka kujenga sehemu, kwanza angalia majirani ni wa aina gani. Usende kujenga tu, sema hapa sina wasiwasi, barabarani hapa hata saa 8 za usiku utakuja. Sio saa 8 za usiku, majirani ni akina nani? Watakaoizunguka nyumba yako ni akina nani? Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa miongoni mwa dua zake akisema, Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i fi dari almuqama. Kwa kiomba dua hiyo, ewe Mola wangu nipe mimi hifadhi na kinga kutokamana na jirani muovu ambaye kwamba itakuwa na keti naye, yani haondoki, yuko na mimi tu hapo. Ni dua akiomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na lengine ilikuwa hata alitufundisha Mtume kwa kutuambia ta'awadhu billahi min jari su, takeni kinga kwa Allah tabaraka wa taala kutokamana na jirani muovu. Jirani akiwa muovu ni rahisi kuharibika nyumba yako. Leo sisi tukitoka kwenda kutafuta maisha, leo tukienda mbio kwenda kutafuta riziki, huku nyuma majirani huingia, huku nyumbani majirani wana muamala na alaka na wake zetu. Sasa taka umwangalie jirani ya mke wako ni nani, jirani ya nyumba yako ni nani. Tuna ushuhuda kwa kuharibika wanawake waliokuwa na dini na sababu jirani. Lakini ni kule kusahau kwetu kufanya upelelezi ni wapi unapoishi na ni wapi ambapo kwamba umejenga nyumba yako. Kuna kifungu cha mwisho kwenye kukifunga khutba ama kuifunga khutba, takitaja baada jalsatul istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tumetaja nne tulizozitaja na kufunga kwa la mwisho kwenye kuchagua jirani. Angalia hata la kuchagua jirani. Angalia mke wa Firaun kwenye dua yake akasema, Rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ewe Mola mlezi, Mola wangu mlezi, nijengee mimi kwako wewe nyumba peponi. Wanazuoni wasema ikhtarat ad-dar, alisema ikhtarat ad-jara qabla ad-dar. Mke wa Firaun alichagua jirani kabla kuichagua nyumba. Hakusema baitan indaka, alisema indaka baita. Sasa haya mawili wakatofautisha wanazuoni, wasema huyu mwanamke alitaka ujirani wa Mungu kabla hata hajajengewa nyumba. Hakutanguliza nyumba, alitanguliza ujirani. Na sisi tutangulize ujirani kabla hata ya kujenga nyumba ama sehemu ambapo kwamba tutaishi. Mwisho kabisa la tano, hifdhu asrari albuyut. Hapa nipulikeni na hapa nisikizeni kwa makini, ni kipindi cha Lala Salama. Hifdhu asrari albuyut, kuhifadhi siri za majumba. Siri ya mke wako ni yako na siri yako ni yake. Tusitoe siri za majumbani. Aibu na fedheha. Mmoja kati ya wenye hekima alimwambia mwanake, la tujamiu zawjataka amama nnas, mwanangu usimuingilie mke wako mbele za watu. Kijana akamwambia babake, wa hal yujamiu aqilu zawjatahu amama nnas, baba, hivi wataka kunambia ya kwamba mwenye akili atamwingilia mke wake mbele za watu? Baba akamwambia naam, idha nashara asrarul firash, pindi zitakapoenea siri za vitandani. Mwasemaje leo kwa sisi kutoa siri za wake zetu? Tukiketi maskani baada ya kuangoka umetukolea na marungi ametukolea, hatuna la kunena, hutoa siri za wake. Basi jana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. The youth ni kukosa ghera na kukosa wivu. Na ukikosa wivu na ghera, wallahi huna dini, kwa sababu dini ni wivu na wivu ni dini kulingana na sheria. Kwa sababu gani?
Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si ndio alopewa dini kwenye kutufikishia? Mtume alikuwa na wivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wivu. Mmoja alimsikia akisema mbele za maswahaba, asema nikimkuta mtu na mke wangu nitampiga upanga nimmalizile mbali. Aliposema maneno hayo, maswahaba wakashtuka kwa maneno ya sahaba mwenzao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ataajabuna min ghirati Saadi? Muona ajabu nyinyi na wivu wa Saadi? Ana aghyaru minhu wallahu aghyaru minni, mimi nina wivu kumliko Saad na Mola naye ana wivu kuniliko hata mimi. Hii ndivyo mambo yalivyo, na huu ndio Uislamu. Lakini leo hupita wake zetu akaenda sokoni, ni kama ambaye kwamba yuko uchi baada ya wewe mume kwenye kutoa siri za mke wako. Faida ni ipi? Ni ipi faida utakaopata kwenye kutoa siri ya mke wako? Siri ya mke wako licha maskani kwa marafiki zako, hata wazazi wako. Hata wazazi wako, si kwamba kila la mke wako ukamwambia mzazi wako. Kuna mambo mabarobaro, sikizeni sana. Kuna mambo ambayo kwamba hata ikipatikana ikhtilaf kati yako wewe na mke wako, si kila jambo ukamweleza mzazi wako. Huweza ikawa wazazi wako humpenda mke wako, lakini kwa kesi zako paka za kitotototo hizi kafanya mahaba ya wazazi wako yakapungua kwenye kumpenda mke wako. Si kila jambo waeleze wazazi wako. Na ikiwa mzazi hufai kumwambia kila jambo lako, kaifu na vipi kwa rafiki? Kaifu na vipi kwa rafiki wewe ukamwambie siri za vitandani za mke wako? Ndio pale kisha umpigia mahesabu kutaka kumdengua, kisha ukabakia ukasema siamini, sahibu yangu, rafiki yangu uliyataka mwenyewe. Ni wewe ndio uliochangia na wewe ndio uliosababisha. Lakini leo tumefeli pakubwa, na leo tumeharibu mambo pakubwa kwa kutoa siri za majumba yetu, kwa sisi wenyewe kutaka kutoa mambo na kila mtu akadhihirika na mambo kama hayo na akaona mambo kama hayo. Lakini angalia, lolote lako, hata wewe kuteta na mke wako, watoto wako wasijue. Kiteta pia na mke wako, watoto wako wasijue. Usijue kabisa. Kiteta ndani ya rumu, mambo yamekwisha. Mkitoka nje, mambo ya mengine. Angalia, hata pia yuko mmoja baba alimwambia mwanake, la tutfi'u saadata fi qulubi abnaika lishighali khilafata amamahum lianna alkhilafata tamut wa yabqa atharuha fi qulubi abnai. Naambia usizime furaha, usizime happiness ya watoto wako kwa wewe kudhihirisha gomvi na mama yao mbele yao, kwa sababu ikhtilafu huisha, mambo huisha. Wewe na mama yao mambo mtamaliza, ugomvi utaisha, lakini utabaki athari mbovu kwenye vifua vya watoto na nyoyo za watoto. Ni wangapi kati ya watoto hawaziki baba zao? Ni wangapi kati ya watoto hawaziki mama zao? Ni nini sababu huelewani na babako? Ni nini sababu huelewani na mamako? Utasikia kijana kwambia babangu alimfanya mamangu hivi, mamangu alimfanya babangu hivi. Hii yote ni sisi kwenye kuchangia na sisi kwenye kuharibu haya mambo. Lakini angalia, mmoja aliwahi kumwambia mke wake, lam ara abi wa ummi yakhtasiman, mimi sikujaliwapo hata siku moja kumwona babangu na mamangu akiteta. Akashtuka. Usubuhi akamuuliza wifi yake, kakako jana anambia hajawahipo kumwona babako na mamako akiteta, stori hizi ni vipi? Akamwambia la, huteta na hukosana, lakini ugomvi wao hautoki nje kwenye chumba wanacholala. Haya ndio mafunzo na huu ndio Uislamu. Ina maana siri zao za ndani walibakisha ndani, hawakuzitoa nje. Sisi leo tukifanya gomvi na wake zetu, ukitoka pale utatoka na hasira, utoke na viatu pale sitting room, hata salamu usitoe, watu watambua leo lipo. Kiingia kutoka kazini, ho mke ndo mfanyikazi, kwambe haya mtilie chakula huyo, ama huambie watoto mwekeni baba yenu chakula. Watoto fahamu ya kwamba liko. Mpaka mama anavyosema hivi, ina maana hawa kuna utesi na ugomvi. Ama mzazi akitoka humuita mtoto njoo, ama kawakalisha watoto, mama yenu anifanya hivi, anifanya hivi, anifanya hivi, baba yenu anifanya hivi, anifanya hivi, anifanya hivi. Sivyo.
Sivyo, nyumba hazitokuwa imara ikiwa sisi tutatoa siri za ndani. Siri zihifadhiwe, na hususan nje kwenye sisi kuketi maskani. Maskani kama huna stori za kupiga, usipige stori za mke wako. Hata kama gati litakupeleka, nena audhu billahi. Kwanza utaweza kuna audhu billahi na ula gati? Hebu tujaribuni kumtaja Mungu na huku ula gati, wezekana? Yusuf, haiwezekani? Lakini ni kwamba tujizuie, tuwe na kipimo, tusitoe. Wallahi aibu na fedheha, wallahi fedheha. Mume wa kisawasawa hafanyi hivyo, hafanyi hivyo mume wa kisawasawa. Lakini wallahi twapeleka siri za ndani ya majumba yetu. Angalia kisa kimoja cha hawa hawa wanawake. Mmoja aliwahi kupata dhahabu kwenye shamba lake. Sasa akajiuliza kwenye nafsi yake, nimwambie mke wangu ama nisimwambie mke wangu? Neema hii Mungu ametufariji. Kwenye kwangu kuilima hii ardhi, ardhi imetoa mambo na mazao ya dhahabu, nimeona dhahabu. Hu mke wangu nimwambie ama simwambie? Akasema tamwambia, lakini baada ya kumfanyia mtihani. Akifaulu kwenye mtihani nitakamfanyia, habari ya ardhi nitamwambia na habari ya dhahabu tamwambia. Akina mama, kamera ziko hapa na naomba hichi kisa kiwafikie. Basi siku usiku amelala, bwana umwamsha bibi yake, inuka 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 inuka, kunani mume wangu? La haula wala quwata illa billah. Washa taa. Akiwasha taa, kunani? Kamwambia nimezaa yai la kuku. Allahu akbar, yai la kuku, mezaa yai. Mwanamume kuzaa kwa ndani ya ajabu. Chembelecho Museveni, rais wa Uganda, ilipokuja mambo ya LGBTQ, kasema nikisikia hizo story tawafunga mwenye kufanywa na mwenye kufanya mpaka watakapozaa. Kuna cha kuzaa hapo? Nkinaya tu hicho, lakini ina maana ya kwamba maisha ndani hakuna cha kuzaa. Basi kamwambia mke wangu nimezaa yai. Ah, kawa ajabu. Sasa ninalotaka kukwambia, hili letu, siri yangu yako na yako yangu, kwa hisani yako mke wangu ni hifadhi, simwambie mtu yoyote habari kama hii, ni aibu kwangu. Ah, mke akamwambia usijali mume wangu, langu lako na lako langu. Subuhi akatoka mume kuelekea kazini. Mume akitoka, shuga liko kwa piki kwetu, buibui. Kavaa buibui akaenda kwa rafiki yake. Alipoenda kwa rafiki yake akamwambia, dosti, yani rafiki, nimekuja kukupasha. Akamwambia nipashe mpashike. Akamwambia shemeji yako jana kazaa yai, lakini kanambia hii habari nsitoe kwenye kumpatia yeyote, lakini mimi siwezi kukuficha wewe kwa kuwa ni dosti yangu. Basi naye akamwambia, dosti usijali, udosti wetu utaona kwa habari yako kama hii, nitaitoa masitoi. Alipozunguka kurudi kwenda kwake, huyu dosti aliyopelekewa habari naye akaenda kwa dosti mwingine. Kaenda akamwambia, nikupe habari, jana mume wa rafiki yetu alizaa mayai mawili. Shaongeza. Yule aliyosema hivyo na naye akaenda akasema yai la tatu. Basi habari ikaenea mpaka aliporudi jioni, mfalme akamuita akamwambia, nimepata habari ya kuwa jana umezaa tray nzima mayai, kweli? Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii habari niliyompa mke wangu hakuweza kuidhibiti, ametoa habari ya ndani na ametoa siri za ndani. Basi na mimi simwambii siri zangu mke wangu, kwa kuwa amefeli kwa mtihani kama huu, mimi sitomwambia. Akina mama mnaonitizama, nyinyi mwalalamika na sisi kwa kuwa hatuwapi siri zetu, lakini twaogopa kwenye kuwapa siri zetu, hatujui mambo yatakwenda vipi. Ndio kuna ule mmoja sijui ni player ama ni nani, Mungu amhifadhi na Mungu ambariki, ikawa kila chake huitwa nani, hakimu ama ni nani, ikawa kila chake yeye ndiye na mamake, na ikaja ikamsaidia hilo. Kuweni waaminifu kwetu sisi wake zetu, ili na sisi tuwe waaminifu kwenu nyinyi.
Simameni kwa kuhifadhi siri zetu ili na sisi tusimame kwa kuhifadhi siri zenu. Lakini majumba yameharibika na majumba yamechafuka baada ya sisi kila mmoja kutaka kutoa siri za pale nyumbani, na siri zitatoka ikiwa sisi pia waume hatutojiweka karibu na wake zetu. Jiweke karibu na mke wako, mpe time mke wako, msikilize mke wako. Matatizo hata kama huwezi kutatua, mambo ni mazito, mtaratibishe, mwambie mke wangu sijali, Mungu akipenda inshallah talitatua. Lakini kule kuketi mbali na majumba yetu na kule kuketi mbali na wake zetu, mambo huharibika na mambo huchafuka na visa viko vya hatari hatari. Mwanamke ambaye kwamba katika dini ya Kiislamu, kwa dini kumvaa na dini kwenye kumkolea, alijihifadhi yeye na kuhifadhi mume wake, ikasalimika nyumba yake. Angalia yule mwanamke ambaye kwamba Umar bin Khattab radhiallahu anhu ilikuwa akizunguka zunguka na akafika kwenye nyumba moja, mwanamke akisema tatawala hadha al-lailu wazwarra janibuhu wa laysa ila jambi khalilun ulaibuhu fawallahi laula Allahu la shakka ghayruhu lazuzia min hadha as-sariri jawanibuhu makhafata rabbi wal hayau yakfini wa akrimu ba'li an tunala marakibuhu. Mwanamke asema tatawala hadha al-lailu wazwarra janibuhu, umekuwa mrefu usiku huu na umetisha pambizoni mwake. Walaisa ila jambi khalilun ulaibuhu, wala mimi sina kipenzi wa kucheza cheza naye, amtamani mume wake. Fa wallahi laula Allahu la shakka ghairuhu, na hapa kwa Allah hapana shaka ni yeye peke yake. La zuzia min hadha sariri jawanibuhu, ingekuwa sasa hivi kitanda utetemeka tetemeka, yani angempandisha mwanamume mwingine. Lakini akasema makhafata rabbi, kwa kumwogopa Mola wangu mlezi, wal hayau yakfini, na haya yantosheleza mimi, wa akrimu ba'li an tunala marakibuhu, na kumkirimu na kumheshimu mume wangu kitanda chake kisipandwe na mwanamume mwingine. Omar aliposikia maneno hayo akafanya utafiti kuna nini, akagundua ya kwamba jeshi lililotoka fi sabilillah miongoni mwao ni yule mume wa yule mwanamke. Omar akaregesha jeshi ili ahifadhike mwanamke, ili siri za ndani na aibu za ndani zisitoke. Karegeshwa jeshi ili mambo yasitirike na mambo yahifadhike. Leo twagura vitanda na leo twaketi mbali na wake zetu, kwa sisi kwenda vilabu na sisi kwenda maskani na sisi kwenda kuangalia mipira. Kuna mmoja juzi kulikuwa na gemu kali ya Arsenal sijui na Liverpool ama Manchester, naenda kuangalia game, mimi niko naye hapo kwenye gari, ananipa lift. Alijuta siku hiyo kunipa lift. Wala sisemi hayo kwamba usinipe lift ukiona barabarani. Tayib. Bas akazungumza kwa kusema leo kuna game, na miongoni niliokuwa nao kwenye hiyo gari mmoja yuko hapa pia atatoka ushuhuda. Kamwambia saa ngapi hiyo game? Akanambia game itaanza saa 5. Angalia wazimu. Sasa saa 5 hiyo ya game, kwenye kuanzwa game mpaka itakapomalizika, si ni masaa yamekwenda? Wamwelekeza nini yule binti? Wampa mwelekeo gani yule mwanamke wa watu ambaye kwamba wazazi wake walikupa kwa ridhaa na wazazi wake walikupa kwa mahaba na mambo mazuri, kukwambia tuchukulie, nenda ukatuhifadhie. Ukienda ukiangalia mpira huku nyuma mwatia nani? Na mwanamke huyu aliotokuwa na maneno, huyu alikuwa na dini na Mungu alimuhifadhi. Leo kwetu mambo kazi, ngoma bado watu hucheza, ngoma ikipigwa. Kwa hivyo ni sisi kuwa makini na sisi kuwa na tahadhari. Kwa hivyo la tano lenye kufanya nyumba kuwa imara, hifdhu asraril buyut, ni zihifadhiwe siri za majumbani. Sitoe siri yako, sitoe siri ya mke wako, kisha mwishowe fedheha na aibu rudi kwako. Hata ndugu yako tumbo moja naye, ndugu yangu nikizungumza naye masala haya ambayo kwamba yanaenea sasa hivi, kamwambia siku hiyo kuna yangu, ngawa ndugu yangu, mengine kumhusu bibi yangu hufai kuyajua, na aliridhika kwa hilo kwa sababu mwelewa kuliko mimi. Na sisi tuwe ni sampuli hiyo. Ikiwa ndugu na mzazi hakufaa kwenye kujua siri za wake zetu, basi rafiki mimbabi aula kutojua Siri za mke wako na siri ziliyoko kwenye majumba yetu. Namwomba Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la kheri. Namwomba Allah tabaraka wa taala atubariki. Namwomba Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo na mambo ambayo kwamba tukiyafanya iwe sababu kufaulu majumba yetu na iwe sababu ya kupata sakina na mawadda na rahma katika majumba yetu. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira: Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muyyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salam.